Inaitwa Ushuani Media. Hakikisha una subscribe channel ya Ushuani Media ili kupata update ambazo zinatokea ndani ya Ushuani Media. Sasa SOS Adventure bado wanatuletea Furaha Festival, ambapo leo ndio ilikuwa mwisho wa bonanza letu lililofanyika katika uwanja wa Nelson Mandela pale wilayani Sumbawanga, ambapo kulikuwepo na timu tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinakutana katika vile viwanja vya Nelson Mandela. Na leo tarehe 25 siku ya Jumamosi ndio ilikuwa mwisho wa bonanza letu, ambapo ilikuwa ni final wa bonanza letu ambalo lilianza siku ya tarehe 23 mwezi wa 5 2024, lakini tukaweka tamati tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Nataka nikukumbushe kidogo, tarehe 23 zilikutana kati ya bodaboda mechi ya kwanza na watumishi wa Mungu, ambapo matokeo ilikuwa ni 2-2, lakini kafuata mechi ya waandishi wa habari ambapo walikutana na waendesha bajaji, yani madereva bajaji, ambapo matokeo ilikuwa ni 1-1, lakini waendesha bajaji wakaja kukutana na waendesha pikipiki, yani bodaboda, matokeo ikawa ni 0-0, yani draw ya kutokufungana. Sasa tarehe 25 ikawa ni mzunguko wa pili, ambapo asubuhi mapema saa 3 ilianza kuchezwa mechi pale kati ya waandishi wa habari na watumishi, ambapo matokeo ilikuwa ni 4-1. Waandishi wa habari waliweza kumpiga timu ya watumishi goli 4-0. Wakati huo mechi iliyofuata ikafuata mechi ya bodaboda ambao walicheza na waandishi wa habari, katoka matokeo 1-1, yani draw ya 1-1. Lakini baada hapo wakaja kakutana bajaji na watumishi, ambapo matokeo ilikuwa ni 7-1, ambapo mshindi tukapata ni wa bajaji, yani madereva bajaji walijinyakulia kitita cha shilingi milioni 1 kutoka kwa SOS Adventure ambao wanaleta Furaha Festival ndani ya mkoa wa Rukwa. Lakini baada hapo pia walipewa kombe ambalo pia walilishangilia vizuri kabisa kwa shangwe kubwa kabisa, na furaha ikaendelea kudumu katika nyuso zao na tabasamu kubwa. Na baada ya mechi ya kwanza nilipata nafasi pia ya kuongea na viongozi wa timu zote mbili, nikimaanisha timu ya waandishi wa habari lakini na timu ya ndugu zetu ambao ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Sikia interview fupi kutoka pande zote mbili.
Ebana, asante sana mtazamaji wa Ushuani Media. Kama ilivyo ada kwamba tutahakikisha Furaha Festival mnaitazama kwa ung'avu wa kideo kutoka Ushuani Media. Sasa niwakumbusheni kwamba hii ni raundi ya pili ya mechi za Bonanza ambazo zilikuwa zinachezwa ndani ya viwanja vya Nelson Mandela, na mechi ya kwanza imeshaisha ambayo ilikuwa inakutana kati ya waandishi wa habari wako wanacheza na ndugu zetu watumishi, lakini matokeo kwa ndugu zetu watumishi hayajawa sawa. Waandishi wa habari wamejipatia goli 4-0, na sijajua tatizo ni nini. Angalau nipate mawili matatu kutoka kwa ndugu yetu ambaye ni captain ambaye alikuwa anaongoza mechi pale uwanjani.
Naitwa Hussein Haji. Kwanza nasema mpira ni mchezo wa makosa. Wenzetu kipindi cha pili nafikiri walijipanga vizuri, nafasi walizopata, mistake tulizofanya sisi wamezitumia vizuri, wameweza kupata magoli. Sisi nafasi tulizozipata tumeshindwa kuzitumia vizuri, tumeshindwa kupata goli lolote. Hivyo.
Aise, asante sana. Mimi nikuache uendelee kupumzika. Bwana, pia ni mshabiki au
Mimi ni mchezaji.
ni mchezaji? Lakini sijakuona uwanjani.
Si unajua hamwezi kucheza wote uwanjani, lazima kuna wachezaji wanaweza anza. Mimi nilikuwa ni mmoja wapo sabu, nilikuwa nje.
Tumeona mpira umeenda vizuri na mlikuwa mnacheza vizuri, lakini nafasi ambazo walikuwa wanazipata ndugu zetu waandishi wa habari walikuwa wanazitumia ipasavyo. Kuna nafasi pia ambazo zimetokea sana upande wenu mlishindwa kuzitumia. Kule mbele ilikuwaje? Ilikuwa ni shida ni nini?
Tunaweza zungumzia tukasema ni sehemu tu ya mchezo kutokana na umakini wa wachezaji wetu. Unajua unapokuwa kwenye finishing ya kumaliza tukio lazima uwe makini kwamba hapa natakiwa nifanye nini, golikipa amesimama wapi. Kwa hiyo ni ndani ya makosa yetu tuliyoyafanya sisi kutokana na umakini wa forward zetu.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Mashaka Shabani.
Mashaka Shabani ni mchezaji wa timu ya watumishi, anamaliza hivyo. Huyu ni manager wa timu ya waandishi wa habari, pia naye ni kiongozi. Sasa atuambie pia siri ya mafanikio. Tumeona mlianza vizuri na ndugu zetu walianza vizuri, lakini nafasi yoyote iliyokuwa inatokea kwenye goli la ndugu zetu mlikuwa mnaitumia vizuri na mnahakikisha limezama kwenye nyavu. Hii imekuwaje tofauti na jana? Huu ni ufundi au kocha ameenda kubadilisha kidogo mfumo?
Kimsingi kwanza tuna timu nzuri nafikiri kuliko timu yoyote katika mashindano haya.
Tuna wachezaji hujawaona hapa, lakini nao wakipata nafasi wataonyesha ubora sawa na hao ambao wametoka. Kwa hiyo tulikaa na walimu baada ya mchezo wa kwanza kutoka sare, tukafanya tathmini ya mchezo, tukasema tulipaswa ule mchezo pia tushinde, lakini kulikuwa kuna mapungufu machache yamejitokeza. Tukasema katika mchezo huu ni lazima tushinde na tushinde kwa idadi kubwa ya magoli. Ndio maana kama unaona kipindi cha kwanza ni kama benchi letu la ufundi lilikuwa lina mark, tulikuwa tunachelewa kupata matokeo. Lakini kwa sababu tuna mwalimu mwenye uzoefu, alitulia, akawatuliza wachezaji wake, akafanya sabu ambazo zimeleta tija na tumepata matokeo kama unavyoona. Kwa hiyo kimsingi timu ipo vizuri na tunatarajia katika mchezo huu tukapata matokeo, na nikuhakikishie ndugu mtangazaji, sisi tunakwenda kuwa mabingwa wa bonanza hili na tunachukua kitita cha shilingi milioni 1.
Hao ni viongozi wa timu zote mbili, nazungumzia waandishi wa habari na watumishi. Lakini pia tukapata nafasi ya kushuhudia mechi ya pili ambayo ilikuwa inachezwa kati ya bodaboda walikuwa wanacheza na waandishi wa habari, ambapo pia matokeo ikawa imetoka pale ni 1-1. Baada ya hapo tukapata mechi ya tatu ambayo ilikuwa ni mechi ya mwisho kabisa kufunga bonanza la SOS Furaha Festival ndani ya viwanja vya Nelson Mandela, ambapo ndugu zetu wa bajaji wakawa wamekutana vikali na ndugu zetu watumishi wa Mwenyezi Mungu. Matokeo ikawa ni 7-1. Ndugu zetu wa bajaji walijinyakulia magoli 7, ambapo ndugu zetu watumishi wa Mwenyezi Mungu walijipatia goli lao moja, ambapo ushindi ikawa 1-1 umeenda kwa ndugu zetu waendesha bajaji. Sasa hii ilikuwaje ndani ya viwanja mpaka akaenda kupata nafasi hiyo hapa? Nataka ushuhudie kidogo kila ambacho kiliendelea ndani ya viwanja vya Nelson Mandela katika bonanza la Furaha Festival. Hebu tazama kidogo mpaka anakabidhiwa kombe, medali, lakini pia alikabidhiwa kitita cha milioni 1 pale pale kwenye stage ya viwanja vya Nelson Mandela. Nataka utazame kidogo moment ilivyokuwa pale ndani.
Furaha Festival Bonanza oye! Tusikilizane. Tunaanza na mfungaji bora
Wabatia
kutoka timu ya Bajaji.
Wafungaji bora toka timu mtaitwa hapa viwanjani. Hongera kwake Sema. Anaitwa Sema, ni mfungaji bora, makofi kwake jamani. Halo, huyo ni golikipa bora kutoka Bajaji FC. Golikipa bora huyo hapo anaitwa nani? Baraka. Hongera sana golikipa bora wa Furaha Festival mwaka 2024 anapewa kombe lake la dhahabu. Wow!
Wanaofuata sasa hivi ni washindi wa pili wa mashindano haya, timu ya waandishi wa habari.
Waandishi wa habari
Makofi
kwao, 500,000 hapo. Washindi wa pili huyo ni Kapteni Yusto anapokea mzigo wa 500,000, lakini baadaye pia naamini makofi kwao washindi wa pili 500,000 kamili.
Furaha Festival Bonanza oye! Wanaofuata.
Wa mashindano haya 2024 Festival Bonanza Sumbawanga ambao ni Bajaji.
Makofi kwao DJ.
Ana mawili matatu ya kuongea kabla hajatoa fedha, ana mawili matatu kufanya nini? Kuongea. Tumpe nafasi aongee, wewe mkabidhi mic.
Asanteni sana, niwapongeze wachezaji wote, timu zote kwa kushiriki kwa uaminifu bora. Mchezo ni furaha, mchezo ni amani. Madamu mmeshiriki ni kwa ajili kama SOS, lengo lao ni kwa ajili ya kusherehesha sherehe zetu, kwamba lengo letu kubwa ni kuwafanya jamii yote iwe jamii moja. Mpira sio vita, ni furaha na amani. Hii ndio mpango wa SOS kwa ajili ya kuwasherehesha vijana kwa ajili ya mchezo hii. Hii tunarudisha shukrani sana kwa watu wa SOS kwa ajili ya jambo hili ambalo wamelifanya katika mkoa wetu wa Rukwa. Mungu awabariki sana watu wa ASO kwa jinsi ya kipekee ambavyo wamefanyika mambo haya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hongereni sana, pigeni makofi mengi sana. Asante sana. Asante sana. Bana, hongereni sana. Mimi sikutegemea kwamba mtatoboa leo, lakini Mungu ni mwema, mmehakikisha mmetoboa tena mbele ya watumishi. Kapteni yuko wapi? Kapteni? Kapteni, bwana hongera sana. Nimekuona umefanya kazi kubwa sana kuhakikisha unawaelekeza ndugu zetu wanacheza vizuri. Hii ilikuwaje pale uwanjani wakati mmefika ile goli la 7 kwanza, ile vibe?
Asante sana. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeanza salama, tumemaliza salama. Goli letu la saba ilikuwa ni goli ambalo ilitupa hamasa sana. Tulishangilia sana kwa sababu ndio ilikuwa goli letu ambalo linatupeleka katika nchi tuliyotaka sisi. Lakini pia muda wote tulikuwa tukijiandaa na tukiwaza kwamba idadi ya magoli tunayoshinda ndio pointi zetu sisi. Yaani tulikuwa hatuwazi kwamba mechi ya leo ina pointi 3. Tulikuwa tunawaza goli tunazopata leo ndizo pointi zetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jitihada zake tumefanikiwa kupata matokeo tulikuwa tunahitaji.
Asante. Kapteni unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Seif Mohamed.
Sefu Mohamed, kapteni wa timu ya Bajaji. Niongee na mwingine tena kaka mkubwa hapa. Bwana hongereni sana.
Tumshukuru Mungu sana. Kwanza yote inabidi tumshukuru Mungu. Unajua tumeshinda vizuri. Mungu aendelee kutujalia. Uzuri tumechukua kombe. Safi. Si kwetu kote ni sherehe yetu. Si kwetu ni sherehe yetu.
Asante sana kaka mkubwa. Niongee na mmoja kati ambao wewe nimeona umeshika hii medali, I mean, ni zawadi ambayo tunahitaji ya mchezaji bora, zawadi ambayo haijawahi kutokea.
Zawadi ya mchezaji bora.
Imewahi kutokea maishani mwako kupokea zawadi kama hii?
Hii ya pili.
Ya pili. Hongera sana kaka mkubwa.
Nashukuru.
Bwana mchezaji bora, kulikuwa na ugumu gani uwanjani mpaka mmekuja kushinda goli 7-1?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mechi ya fainali ni mechi ngumu sana. Kila mpinzani amekuja amejipanga vizuri, lakini mwisho wa siku kuna mzuri na mzuri zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, ndio maana tumekuwa wachezaji bora na tumechukua kombe.
Bwana mimi endelea kufurahia ushindi ndugu yangu na kombe lako.
Naitwa Baraka Joseph.
Baraka Joseph, hii ni zawadi yako ya ngapi katika kazi yako ya golikipa kwenye michezo?
Yeah. Hii ni zawadi yangu ya pili.
Ya pili.
Ndio.
Asante sana. Umahiri wako na ufanyakazi wako mzuri huwa ni mazoezi au kuna mwalimu ambaye kila siku anakufundisha kupitia daftari?
Ni mazoezi tu, ni mazoezi tu. Ndio, ni mazoezi tu, namshukuru Mungu. Nafanya mazoezi, mwisho wa siku tunachukua tuzo kama hivi.
Asante sana Baraka. Basi mimi bwana nikukabidhi zawadi yako, endelea kufurahia ushindi.
Asante, asante, asante.
Asante. Jana uliniahidi kwamba matokeo yatakayofuata ni mazuri na ni kweli ni mazuri. Hebu nipe siri ya mafanikio mpaka mmechukua kombe siku ya leo.
Unajua kwanza majina anaitwa Floyd Kennedy Haule almaarufu kama Jembe, dereva bajaji na ni kocha wa timu ya Bajaji FC. Na namshukuru sana Mungu ese. Namshukuru sana Mungu maana tulivyoanza tulianza vibaya sana, lakini nasema usi give up mapema sana. Unaona, ni mipango na pia Mungu ni mwema, Mungu ni wa wote, lakini yeye ndo anayeamua nani awe mshindi. Lakini pia jitihada na juhudi. Nashukuru sana wachezaji wamenisikiliza, wamefuata ambacho yani mipango ambayo nilikuwa nimepanga tangu jana ile. Baada ya mechi ya mwisho tuondoka sare sare na mpinzani. Sikukata tamaa, nilivyorudi nikasema sasa leo nionyeshe mbinu zangu za mwisho ili tukafanye nini? Tuweze kuchukua ile kombe. Namshukuru Mungu, tuliwaelekeza wachezaji mipango, mbinu wakaifuata, hatimaye tumeondoka na ushindi mkubwa sana, sio kidogo. Ambaye ni ushindi wa goli ngapi? Nadhani mwandishi unaelewa, ni 7.
7. Safi sana. Hii medali iko tofauti kidogo na medali unazozifahamu. Hebu zungumzia kidogo kuhusu hii medali tofauti na medali unazokutana nazo huko mitaani zingine.
Nashukuru sana. Kwanza niseme tunashukuru sana ambao ni waandaaji wa mashindano haya ambao tunaita ni Furaha SOS Adventure.
SOS.
Tunasema tunashukuru sana kwa kuja kwa mkoa wetu wa Rukwa Sumbawanga. Tunaamini kwamba hichi kitu ni kizuri sana na hii medali kwamba nimeona medali ya kipekee sana, kwanza ni nzito na thamani sana. Ukilinganisha hata naweza nikasema hii angeweza kupata mchezaji hata wa ligi kuu. Nijisikie kama wametuthamini kuleta mashindano haya katika mkoa wa Rukwa. Tunasema asante, tunaomba siku nyingine tena wasiwiwe kuja. Tumepata mafunzo ya kidini na pia tumeweka muunganiko kufahamiana sisi na wao, tumekuwa kiroho na pia tumepata zawadi ya kombe, tunakwenda kuwakilisha katika mkoa wa Rukwa katika mashindano kama haya ya Bonanza.
Bwana mimi nikutakie furaha njema bwana.
Asante sana.
Asante sana. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, tunafahamika kama Ushuani Media. Unagonga like pale, una share, una comment, unakuwa ni unyama sana kupitia channel yetu ya YouTube. Lakini TikTok pia tunapatikana hivyo kama Ushuani Media. Mimi naitwa DJ Mwasa, niko na mwanangu sana ambaye anasababisha kideo kinang'aa kinoma noma, anaitwa Frank Kufo Mwekenda. Mimi niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vitakavyofuata.